Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Safi.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Mwananchi mnyama.
Mnyama.
Sasa uko na nini?
Nimekuja kutazama ndugu zetu wanachokifanya.
Burudani.
Unaona, ila tu nawaombea kwamba sio nawaombea, nawataka wajitahidi, wapambane, wafungwe japo goli hili moja basi, wasutie aibu.
Kwamba kufunga ndo kupambana.
Wamepambana.
Goli kufunga ndo kupambana.
Watakuwa wamepambana kwa sababu hizi nyanja ni za kimataifa. Nyanja za kimataifa maana yake ni mnyama Simba Sports ndo najua ya mambo.
Roho mbaya.
Rombani nayo kweli, sema sia.
Sasa tiketi iko wapi?
Tiketi ninayo. Ipo. Aliyekuwa na tiketi umeona kuna mdogo wangu ambaye nimemwandalia hii hotpot. Nimchukulie na chakula.
Cha nini?
Hii ni hotpot, unaona bwana. Kwa hiyo inabidi apate na chakula baadaye. Sababu atashindwa kula. Maana anajifananisha yeye na mnyama Simba Sports, kitu ambacho ni ardhi na mbingu mbali sana.
Kwa maana kwamba atashindwa kula baada ya matokeo.
Atashindwa kula baadaye. Unaona, kwa lazima nimjengee chakula kwenye hotpot hapa hata saa 9 za usiku baada ya kuzinduka ale.
Lakini wanaamini, wanasema uwanja wa Amani una bahati sana kwao.
Vinginevyo atakufa. Uwanja wa Amani una amani, sio kwamba una bahati.
Uoga anapata matokeo.
Ni uwanja wa amani, una amani sana lakini sio bahati. Ni kabumbu ichezeke ndio upate matokeo.
Kwani usimwombe heri na wewe kesho unacheza kuombe heri.
Namwombea heri afungwe japo goli moja.
Sasa heri sikushinda.
Kushinda hawezi sasa, anashindaje? Yaani kushinda ni uwezo. Kushinda ni uwezo, unatakiwa una uwezo ndio ushinde. Lakini kwa sababu hajui mechi zake ni zile na Simba na Yanga na Mungu na nani sijui, anafanya figisu figisu na watu wetu wale, anashinda.
Walishawahi kufika fainali au lakini?
Ya nini? Klabu bingwa.
Kafu. Ashirikisho kama wewe.
Kipindi gani unakumbuka?
Si msimu ule mwingine achana na ulisha juzi.
Kuna corona, kuna nini sijui, afu ndo akapitwa vibonde. Kama yani kwamba kiufupi labda nikwambie kitu kimoja. Alikutana vibonde kama vibonde ambao tunao sisi kipindi hiki.
Na nyinyi mna vibonde.
Vibonde wote wa vibonde watupu.
Kifungwa mtasema ni vibonde.
Mimi napendaga kuona ahali jamaa kama hawa FAR Rabat nani ndio napendaga hivyo, lakini nilikuwa nao ni vibonde, kwa hiyo nanyoka tu moja kwa moja naenda mbele ya safari.
Tunatuza kumbukumbu.
Ndio kitu ambacho alikipata wale jamaa wakati ule. Iko hivyo.
Tunatuza kumbukumbu.
Itunzwe kumbukumbu na itunzwe na ibakie milele, lakini halisia iko hivyo.
Kesho sio mbali.
Hata saa 10 sio mbali, tunasubiri tukaone hapo ndani. Sipo nje hapa. Utakuwepo ndani? Sawa, utanitafuta baadaye baada mpira kuisha.
Wanasema Mwarabu ile jua la saa 10 lazima aive.
Hata kwao ulipo jua aliko hapa tu, hata kule kwao ulipo. Tena kule kwao ni jangwa kweli kweli kama ushawahi kufika Moroko.
Mbona nipanga?
Sio kwamba nakupanga, ukweli uko hivyo.
Anakufa Mwarabu hapa.
Mwarabu afi.
Anakufa amesema.
Kifo chake ni ushindi mdogo, ushindi mwembamba wa goli moja ndio kifo chake.
Kwamba Yanga anashinda goli moja tu.
FAR Rabat bwana, Yanga nani bwana? FAR Rabat anashinda goli moja ndio kifo chake kwa sababu anashinda ushindi mwembamba.
Wewe.
Amini.
Tutakutafuta si baada ya mechi.
Wala sio mchawi. Najua mpira. Unitafute baadaye nitakwambia haya haya ambayo tunaongea.
Kwa hiyo unatabiri.
Sitabiri. Naangalia mpira ulivyo.
Umeona kina Pacome lakini
Katika watu ambao wanajua mpira pale Yanga ni huyo jamaa ambao namtaja. Sipengani naye. Nakubaliana naye mwanzo mwisho. Lile jitu la mpira kweli kweli. Sasa anasaidiana na nani?
golini kuna Diarra lakini.
Haya, hongera sana. Lakini kuna kitu tunasema kwamba kwa heri ya kuonana ndugu zangu. Kwa heri ya kuonana. Yaani kubalieni basi kwa heri ya kuonana. Hawataki. Yaani kwa heri ya kuonana kwa maana hatuone tena msimu huu kwenye nyanja za kimataifa. Kwa heri ya kuonana.
Njoo mwananchi ongee nao.
Kwa heri ya kuonana. Kwa heri ya kuonana.
Njoo. Anakwambia eti anakuambia ufunge goli moja, unamwambia.
Kwamba mimi nifunge goli moja.
Eti ndo heri hiyo.
Hapo huwezi kujua labda yeye ndoto yake na yeye ndo ilivyomtuma au moyo wake ndo ulivyomtuma. Lakini mimi kwa matumaini yangu kabisa, Mwarabu lazima ale vyuma vitatu hapa. Vitatu, yani vitatu. Yani uhakika kabisa, yani bila kupinda pinda. Hapa tupo nyumbani, kwa hiyo hatoki. Kwa majina tu Amos Katai, natokea Shinyanga. Nimetoka Shinyanga kuja kuangalia timu yangu Young Africans.
Anasema saa 10 sio mbali.
Saa 10 sisi yani wala tujali. Hata wasema kwamba sasa hivi abadilishe masaa sisi saa 8 saa 7 game ianze.
Wetu dua.
Hata akisema baadaye hapo salimu.
Hata sema kwamba sijui yani dakika ngapi zipita hapa mechi ianze.
Hebu mwambie kitu.
Tuna imani kabisa kwamba ushindi upo. Timu yangu Yanga lazima itoke na matokeo mazuri.
Mwambie kitu. Wewe anacheza kesho kwa Mkapa pale.
Mwana Simba, cha kwanza mimi nakupa pole sana.
Sogea huko kwenye mic.
Nakupa pole sana kulingana na timu yao jinsi ilivyo.
Angalia.
Naona bana. Kwanza na timu mbovu cha kwanza. Mimi na timu nzuri Yanga. Yeye anajua.
Kuna ukweli hapo?
Hakuna ukweli.
Kwa kila mmoja anavutia kwake.
Sio kwamba kila mmoja anavutia kwake.
Yani kiukweli
Wewe mpaka umeshika mic hii unazungumzia masuala ya kimichezo, ina maana wewe ni mwanamichezo na unajua mpira upoje. Kwa hiyo maneno yake asikutoe nje ya mstari. Huyu dogo yani maneno yake asikutoe nje ya mstari. Unajua mpira upoje.
Kwa hiyo
Unajua Simba Sports ipoje. Alafu unajua wale jamaa wale chula mnasema mnahitaji chula. Sawa, unaona wako hivyo wanajijua wenyewe. Lakini hawawezi wakazungumza mdomoni, mioyoni mwao wanajua kitu. Hivyo.
Alafu kingine sasa si wana Yanga jinsi tulivyo. Kama yeye ajui mwana Simba, si wana Yanga tulivyo. Sisi hatuongei sana. Vitendo ndio tunaonyesha, si ni vitendo sana. Hatuna muda kuongea sana, maneno mengi ni uchawa. Unaona bana?
kwa tukutane baadaye.
Sisi vitendo.
Sasa kwa hiyo mdogo wangu nikisema kwamba kwa heri ya kuonana unakubali?
Sisi ni vitendo. Sasa nasema kwa ajili ya kuona yani kimataifa au vipi?
Naomba nipe mkono basi, tuagane kwa wema bwana, tuagane si ndugu.
Mimi siwezi kubali.
Sisi ndugu bwana, naomba tuagane kwa wema. Naomba mkono, naomba mkono kwa heri ya
Mimi siwezi kubali.
Kwa umekubali.
kuonana, kwa heri ya kuonana. Kwa heri ya kuonana, safi sana.
Analazimisha na force.
Safi sana, safi sana.
Analazimisha, unaona bana?
Umekubali, umeaga rasmi mashindano.
Sio kweli. Kwa game ya leo sio kweli, maana mimi na imani. Mimi kwa siku leo matokeo ninayo. Kwa hiyo Yanga lazima ipate matokeo mazuri hapa kwa uwanja nani wa Amani hapa.
Bana, tukutane baada ya mechi.
Haya.
Dakika 90 zitaamua.
Shukrani sana.